Za maisha na Saadati TV.
Mimi naitwa McPherson Andrea Mandari, ni mwenyekiti wa wananchi ambao wanadhulumiwa maeneo yao na waumini wa Kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Maria Kimara Matangini. Kwa ujumla, sisi wananchi tumenyanyasika sana kwa kupimiwa maeneo yetu bila ridhaa yetu, na Kanisa Katoliki bado wanang'ang'ana kwamba eneo hili ni eneo lao. Kwa tunaomba serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aingilie kati swala letu la kunyang'anywa ardhi yetu ambayo tunaimiliki toka mwaka 79 mpaka leo. Ni miaka 43 imepita, mpaka leo hatujaweza kupata haki zetu. Tunaomba mama mwenye huruma, mama msikivu, mama anayeonea huruma wanaodhulumiwa, ingilia kati swala letu, liingilie mama, wewe pamoja na viongozi wenzako wa juu wa serikali ya Muungano ya Tanzania. Tutashukuru sana mama utakapoingilia kati swala hili na kulitia maanani, ukishirikiana na viongozi walio chini yako, ikiwa waziri wa ardhi, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kujua kwamba sisi wananchi wa Kimara Matangini tunanyanyasika kwa kupokonywa ardhi yetu na watu ambao wanajifanya kwamba wako chini ya mwavuli wa kanisa. Tunaomba haya mama, tusaidie.
Kesi sasa hivi imefikia wapi?
Kesi ipo mahakamani inaendelea, lakini tunaona kwamba kila kinachofanyika mahakamani hatutendewi haki. Tulikuwa tunaomba mama uingilie kati swala hili pia la sisi kuwa mahakamani, haki yetu inapokonywa. Eneo letu limepimwa bila hata kuelewa kwamba lilipimwa wakati gani, na hati ikatolewa na Wizara ya Ardhi bila kushirikisha wananchi ambao tulikuwa tunazunguka eneo tunaloishi, ambao kama kanisa ni majirani zetu. Walipashwa wakati wa upimaji watuonyeshe, watushirikishe kama majirani kwamba mipaka yenu ni ipi, tuonyeshe mipaka yetu, ndipo wao waweze kupata hati. Lakini hati ilipatikana sisi bila kujua, na ndiyo kitu kinachowapa nguvu kwamba wao wana haki katika eneo hili.
Mko zaidi ya watu wangapi?
Tulikuwa watu 12, lakini kwa hila zao waliwanunua watu wawili ambao tulikuwa nao katika shauri hili, wakawanunua na wamejenga, lakini sisi tukabakia tu tuko hewani hewani, wanatung'ang'ania tu kwamba sisi ni wavamizi, lakini wale waliowanunua naona kwamba sio wavamizi, wavamizi ni sisi. Waliowanunua waliona sio wavamizi. Sasa kama wao walikuwa wavamizi na wakawanunua, kwa nini wasingetununua wote?
Hili tulioko hapa, mimi naitwa ni mvamizi wa eneo la kanisa, lakini chanzo cha mgogoro wa kanisa na wananchi ni Mzee Nyoni. Mzee Nyoni ndio chanzo cha mgogoro wa eneo hili tunaloishi hapa Kimara. Mzee Nyoni alikuwa mwenyekiti wa CCM miaka hiyo ya nyuma. Alianza chokochoko toka miaka ya 90 kuleta eneo hili kwamba anaita eneo hili ni la CCM, wakati eneo hili lilikuwa ni la marehemu Abu Basai. Baada ya miaka ya 92 kuenguliwa kwenye madaraka kutoka kwenye uwenyekiti baada ya dhuluma za wananchi na vitu vingine, akaenda kanisani. Wakati huo sio mwenyekiti tena. Ule mgogoro akauhamisha kutoka maeneo ya CCM akayapeleka kanisani. Ulivyofika kanisani ndio figisu zikaendelea mpaka hii siku ya leo tunateseka kwa ajili ya Mzee Nyoni, ndio alisababisha yote haya. Bila Nyoni yote haya yasingekuwepo. Tunateseka, tuko wajane sita sasa hivi, tuko wajane watano katika hawa wakazi tulioko hapa, tuko wajane watano na mlemavu yuko mmoja. Tuna wajukuu. Mama, tunakulilia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi ni wajane, sisi ni wanyonge, tunakuomba mama, tunateseka na eneo hili toka miaka ya 90 na watoto na wajukuu tulikuwa na waume zetu, sasa hivi sisi ni wajane, tunahangaika, tunateseka. Nyumba zetu sasa hivi zimechoka, hata jinsi ya kuzitengeneza hatuwezi. Tulikuwa hata na wapangaji wawili watatu, nyumba zimebomoka, mpangaji utamweka ili upate mahitaji ya kujikimu na watoto na wajukuu tunao, wengine mama zao walishafariki, ni wajane, ni yatima, tunaishi nao, tuko nao mpaka leo, lakini mgogoro bado unaendelea mpaka leo. Hatuoni mtu wa kututoa sisi kwenye huo mgogoro zaidi yako mama.
Bani Matangini, kama unavyoona wananchi wanalalamika na sauti zote ambazo unazosikia hapa ndo wanaonyesha nyumba hizi ambazo unazoziona hapa, wanaonyesha ndo wanalalamikiwa hapa. Kama unavyoona wananchi hizi, hii wanatakiwa wavunjwe hizi nyumba. Kwa hiyo wananchi wote mtu unashuhudia kwamba hali hii za nyumba hizi kuzivunja hapa unapoona, na hawa wananchi wengi wanalalamika hapa. Angalia, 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 shuhudia hizi nyumba hizi, angalia nyumba hizi zilizoko hapa zinatakiwa kuondoka, zinatakiwa kuvunjwa hizi nyumba. Jamani, hii inatakiwa ni huruma sana, lakini inaonekana kwamba ni kanisa limefanya kitu ambacho kinalalamikiwa sana. Maana yake kwamba ni hati za kubushi, hati za kubushi ndo zilizotengeneza mazingira ya kwamba kunatakiwa kote kuvunjwa huko na kukuona kote huko. Kwa hiyo unaona mazingira haya yote haya, mtazamaji wangu unatakiwa kushuhudia kwa hali hii ya mazingira haya, nyumba zinatakiwa zivunjwe hizi zote unazoziona hizi, mpaka huko juu huko mpaka huku chini kuna kuona huku. Mtazamaji wangu, hali imekuwa hivi na wananchi ndio wanakaa huku, lakini mazingira yamekuwa dhorofa hali kama unavyoona mtazamaji wangu. Asante sana, mimi nilikuwa nakupasha na kukuelekeza hii. Hii ni Saadat TV popote ulipo duniani, hebu shuhudia. Na watu wanalalamika sana, vilio vikubwa vya kina mama kama ulivyoona watu wanavyolalamika. Ni maeneo haya, ni kanisa Katoliki limeamua kubushi nyaraka ili kuwaondoa hawa watu hapa. Serikali iko wapi? Serikali iko wapi? Wananchi wake wanalalamika, serikali iko wapi? Wanaomba iwasaidie serikali ya nchi hii. Endelea kukurushia matangazo hayo. Mimi ni Saadat TV popote ulipo duniani. Bye bye, wakati mwingine.
Angaza Maisha na Saadat TV.